Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nyamira wameshtumu vikali matamshi ya gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati anayedai usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nyamira haujakuwa ukiwajibikia ushuru unaotozwa kwenye soko la Keroka, eneo linalozozaniwa kati ya kaunti hizo mbili. Wawakilishi hao wa wodi hao wameyataja matamshi hayo kuwa ya kupotosha na yasiyofaa kutoka kwa kiongozi mwenye hadhi ya gavana.
Watu wazuri.
Wazuri sana.
You always cover us. You need to be given lunch.
Naye weka.
We are not supposed to point at each other or try to incite our people because we are not fighting for land. We are trying to find our way to get to where we can get to the extent of collecting our own source revenue. We are not going to take land, whether it's in, if it's in Kisii, we are not going to take the land from Kisii to Nyamira. We are only asking on our boundaries where we are supposed to get to in regards to revenue collection.
This issue of the boundary started all the way since the inception of counties. But we've been handling it locally, and by the time that our county decided to go to court, it is because the leaders then have failed to sort this boundary issue.
Mahakama iheshimiwe ili judge afanye kazi yake, na nataka kuwashua hata waende koti gani, hata waende ile ilikuwa Hague ama inaitwaje ICC, hata waende kokote, uamuzi itakuwa moja na lazima maps zirespektiwe.
ICC, Muache sheria itekeleze mkondo wake, kwa sababu kama tunasema we need our ancestral land and we mean we need it.